Mara kadhaa nimefanya mahojiano na Chanuo, anasema sasa hivi ipo kwenye huba jipya. Huba jipya, huba zito, kwa maana kwamba anapendwa kweli kweli. Kuna mtu anamtaja sana anaitwa Steve. Sasa najaribu kujiuliza kwa haya yote ambayo yanaendelea, MADEBE asikii kwamba huyu mtu sasa hivi ana mtu wake ama tafsiri yake nini? Ningetamani uvae viatu vya MADEBE ukiwa umeshasikia kwamba yule ambaye nimeachana naye, mzazi mwenzangu aliyekuwa mke wangu, sasa hivi ana penzi lake. Kwa nini bado unamfuatafuata huyu mtu?
Sasa hapa mimi navivaa huku navivua. Navivaa kwanza. Navivaa kama nina upendo na Chanuo, maana yake hiki kinachoendelea ni sahihi. Yaani kwa sababu nampenda, nimezaa naye. Kwa hiyo hiki kinachoendelea kwangu mimi ni sahihi kwa sababu natamani kiharibike ili kirudi nyuma, turudi katika engo nzuri. Na vivua sasa viatu. Inawezekana anafanya kwa lengo yake binafsi ili atengeneze ya kwake binafsi ambayo mimi siyajui. Kwa hiyo anachokifanya kwa akili yake ndio inaamua kwamba anachokifanya ni sahihi ama sio sahihi. Yeye ndo anajua kama sahihi ama sio sahihi. Mimi naweza nikasema sio sahihi, kumbe nyuma ya kitu kuna drama ambazo zinaendelea ambazo mimi sizifahamu. Kwa sababu maisha ya sanaa is full of dramas. Inawezekana kuna drama zinaendelea mimi sizijui. Kwa hiyo tukivaa viatu vya kawaida anachokifanya sio sawa, lakini tukivaa viatu vya hisia inayotoka ndani ya moyo ni sawa kufanya vile. Inawezekana upendo bado upo. Upendo bwana kitu cha ovyo sana. Upendo unakuja sifuri afu kuondoka inakuwa mara 800. Kwa hiyo ipo hivyo.
Kwa maana kwamba MADEBE bado anampenda Chanuo.
Mimi sijui, nimesema kwenye engo mbili. Kwa hiyo kwenye engo mbili hapo atakayeona ipo sawa ndo atamweka. Inawezekana ampendi au anamharibia, inawezekana. Sisemi kwa ubaya, au inawezekana anampenda ndo maana na hayo yanaendelea.
Bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni exclusive interview ambazo mara nyingi tunazifanya kunako YouTube channel yetu. Kubwa zaidi kuzungumza na wasanii ambao kwa hakika naweza kusema ungetamani ufahamu mengi sana kutoka kwao juu ya mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha. Na muda huu nazungumza na miongoni mwa wasanii ambao inawezekana kwa umewaona kwenye kazi nyingi lakini uwafahamu ndani wao upoje. Namfahamu kwa jina la BUTUA, lakini kama kuna jina lingine lolote ambalo anafahamika ama wazazi wamempa, mwenyewe anakwenda kutuambia. Mzee wangu unakuaje?
Kama kawa vipi baba?
Kama anaenda.
Alhamdulillah.
Mbona kama mnyonge mnyonge hivi umepoa?
Hamna, tumechoka, si unajua tunashoot kila siku, maisha yetu ndo haya.
Aha. Hivi jina la BUTUA ndo jina ambalo wazazi wametugea ama ni jina ambalo tumelitumia mule kwenye klamu? Maana mimi nimekusikia kwenye tamthilia ya SIKITU ukifahamika kwa jina hilo la BUTUA.
Jina la BUTUA, muasisi wake ni Bwana MADEBE Lidai.
MADEBE Lidai.
Kuna movie moja ilikuwa inaitwa Chanuo, ndo aliformulate hilo jina. Kwangu mimi nilivyoliangalia nikatazama majina nilikuwa nayatumia before, nikaona hili ngoja niende nalo kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo hadi leo nikastick nayo. Kwa mtu yote akinipa character namuomba kwa ridhaa yake kwamba naomba niendelee na hili jina BUTUA, kwangu lina icon. Unajua Frank wapo wengi, ila sidhani kama kuna mtu anaitwa BUTUA kama mimi, hakuna. Akija basi huyo atakuwa ni role model wa BUTUA.
Aha.
Yeah.
Kabla sija hapo kwa Frank, unawaomba watu watumie jina la BUTUA. Unahisi hii itafanya kazi kwa maana kwamba watu watakubali tutembee na jina la BUTUA kama brand yako?
Mi huwa ikitokea kazi zangu most huwa natumia jina hilo, ila kama mtu kaja na kazi yake and amesema nisitumie, sitotumia kwa sababu nitaheshimu. Mimi naheshimu kazi ya mtu. Kama mtu akisema nataka nikuite Athumani, basi nita respect hiyo Athumani, nitaenda nayo. Lakini most huwa naomba bwana, hapa kuna jina linaitwa James Y, nisiitwe BUTUA. Akikubali nafanya, akikataa pia nafanya. As long kwamba mtu akiangalia atasema tu anaitwa James, lakini tumemjua kwa jina la BUTUA. BUTUA itabaki as an icon.
BUTUA tafsiri yake nini alivyokupa MADEBE, alikwambia maana yake nini?
BUTUA tafsiri yake ni watu wakae nyuma kwa ajili ya wewe ubutue ili wengine washinde. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha napambania nembo za watu. Yaani mimi naweza nikafanya kitu ili wenzangu wafanikiwe. Kwa sababu ukishabutua mkiwa mmejificha kwenye kombolela, mkibutua maana yake unaokoa watu wengine. Kwa hiyo ndio tafsiri ya jina. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya watu.
Wakati unafanya kazi ukiwa na umepewa jina la BUTUA kama icon, una feel kwamba ni jina langu, ukiwa una maana kwamba kina nani wapo nyuma ambao wanatakiwa wabutulie?
Yaani msanii yoyote yule ambaye anajitafuta, mimi niko kwa ajili ya kutoa msaada, kwa sababu mimi pia still najitafuta. Though watu wananitazama kwa ukubwa, lakini mimi nasemaga kila siku napambana kwa ajili ya wadogo, kwa sababu hata cha kwangu ninachokionyesha ni kidogo. I'm not, sina ukubwa huo kusema kwamba naweza nikasimama bila watu kutoa msaada juu yangu. Kwa hiyo na mimi nahitaji kutoa msaada juu ya watu wengine. That's why mimi najiita BUTUA na naomba niitege BUTUA hivyo hivyo, kwa sababu nyuma yangu Kuna watu wengi sana wanahitaji kufanikiwa kupitia mimi. That's why na appreciate sana hilo jina.
Jina lenyewe ambalo wazazi wamekupa?
Mimi naitwa Salehe. Yeah. Sheikh Swaleh, ukiniita Sheikh Swaleh utatisha sana.
Kuna Frank umeitaja hapo?
Amna, Frank ni jina ambalo nilikuwa nalitumia sana kipindi najitafuta, alafu likapotea baada ya Bwana Madebe kuleta jina Butua.
Ili Salehe ni mwenyeji wa wapi ama huyu Salehe ni mwenyeji wa wapi? Kwa maana kwamba asili yake ni wapi hasa?
Mimi Muhehe mrefu. Yaani mimi tafsiri yake ni Muhehe mrefu. Yaani sidhani kama kuna Wahehe warefu, lakini mimi ndo Muhehe wa kwanza mrefu and napenda sana kuwa Muhehe na appreciate sana kabila langu. Yeah.
Mashabiki wengi wangetamani wafahamu kwamba Butua na familia, Butua ni baba, Butua ni mume wa mtu, sababu kuna watu wanapenda watu kama ninyi. Sometimes wanatamani waingie kwenye mahusiano lakini watoe wasiwasi hawa, mimi ni mume wa mtu ama mimi niko single nahitaji mtu ama mimi sihusiani na hayo mambo, sihitaji kabisa yani.
For real mimi sipo kwenye mahusiano yoyote yale na wala sihitaji kwa sasa, kwa sababu nikichanganya hivi vitu na hiki ninachokifanya vitaleta vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo mimi niko single, siko ready kwa hiyo mingo, niko single just for myself. Labda nitamuoa sanaa. Hii sanaa ndo kwa sasa hivi ndo mke wangu wa ziada, kwa sababu muda wangu wa kukaa na mwanamke ni mdogo sana. Mimi unavyoniona, uliponikuta ndipo utakaponikuta kila siku. Just nakimbilia mafanikio sana kuliko maelezo.
Unaenjoy kuwa single?
Leo hii nikichanganya iko kitu, sometimes napigiwa simu na Vevo labda saa 9 usiku ndo nitakuwa tushoot. Ukiwa na mke utoboi, anaweza akaamini kwamba wewe unaenda kufanya kitu kingine. Kwa hiyo hivi ni bora zaidi. Tukifanikiwa zaidi kwenye namna ambavyo nafikiria kwenye mafikirio, nitakuwa na mwanamke kwa sababu mimi ni arrijari maftuhi, niko vizuri, kwa hiyo nitaoa. Lakini kwa sasa bado, tena bado sana, labda kwenye 2030 inshallah. Kama Mungu akitupa uhai tutaoa.
Oh, hapo uliposema 2030 watu wameguna. Hapo kwenye alijari maftuhi hapo. Wewe ni mwanaume pia wewe ni kijana, wewe ni binadamu ambaye umekamilika kwa muonekano ambao tunakuona. Unakula unashiba, unawezaje kuhandle hizi situation zingine za kibinadamu?
Mazoezi tu, yani mazoezi, wanasemaga mazoezi ya vita ni magumu kuliko vita yenyewe. Kwa hiyo mimi nafanya mazoezi, alafu sasa pia muda nakosa. Naamka saa 12 na lala saa 9. Unayafanyaje hayo mapenzi? Mapenzi ni kitu ambacho kinaandaliwa kwa muda mrefu sana. Kwa sababu ili utengeneze kitu inabidi uache kitu ili utengeneze kile kitu chenyewe. Napataje huo muda? Kwa hiyo ili nisipate aibu hapa mtu aseme ana matatizo. Matatizo naachana.
Butua unaongea sana. Twende taratibu. Butua ufanye mapenzi?
Mapenzi sifanyi kwa sasa hivi, yani kwa kipindi hiki sifanyi mapenzi kwa sababu sio kitu ambacho nimechagua kukifanya. Ila muda ukifika nitafanya. Nimeshafanya huko nyuma, nimeona athari ya kufanya mapenzi. Athari yake kubwa ni kwamba unasahau hiki ambacho unachokifanya. Kwa hiyo mimi binafsi nikifanya mapenzi afu nikiwa set, unaweza ukaniambia niseme mama nikasema baba. Kwa hiyo ndo maana naachana na mapenzi, nafanya sanaa kwenye ukomo ambao mimi nautaka. Kuna muda ukifika mapenzi unayafanya tu blaza. Kwa muda ukifika nitayafanya mapenzi mpaka mapenzi naye atachoka. Nasema mapenzi tuachane na wewe. Kwa sasa sifanyi mapenzi.
Ulishawahi kupitia circumstance, yani si nisemeje? Ushakuta kitu fulani kikakuumiza hivi hadi kwa kama unahofia ama unaogopa?
Kikubwa sana. Yaani mimi kipindi najitafuta zaidi ya hapa, nilikuwa na mwanamke mzuri tu. Yaani mzuri, pisi ya kwenda wenyewe tunasema. Lakini yule mwanamke aliniambia nichague kati ya sanaa na yeye. Kipindi hiko mimi nimeacha vitu vingi kwa ajili ya sanaa. Na mwanamke ambao tushakaa vikao as a family kwamba huyu anaenda kuwa mke. Naisha yani tayari babangu aka appreciate akasema mwanangu wewe wa kwanza, mimi mtoto wa kwanza unajua. Kama unaoa kila kitu kitakuwa gharama juu yangu. Kikaekwa kikao cha kwanza cha pili, ila mwanamke akaja akasema Butua, inabidi uchague kati ya mimi au sanaa. Kumbe kuna na yeye kuna vitu vingine alikuwa anavifanya. Kwa hiyo mimi nikachagua sanaa, ndo maana niko peke yangu. Mimi niko hivi nilivyo, nimechagua kuwa hivi.
What if kama watu wakawaza haya ndo wamepelekea mpaka leo uwe single ama utamani kuingia na si sanaa?
Hapana. Nilichokiona ni kwa mimi binafsi yangu, nilichokiona ni kwamba ukifanya sanaa alafu ukiwa na mwanamke, lazima ule mwanamke aelewe nini ambacho unachokifanya. Na obviously wanawake wote ambao tunao katika jamii zetu sasa hivi, ni kwa inawezekana kwa sababu pia wanawake wa siku hizi nao macho juu juu, yani wao wenyewe wanatazama cha mbele zaidi. Kwa hiyo yeye anachotafsiri kwamba kama yeye anakifanya iko kitu basi hata huyo mtu atakifanya. Kwa hiyo ndio maana nimechagua tu kuwa mwenyewe, afu na enjoy sana brother, hamna kitu kizuri kama kuwa single. Ukiwa single na enjoy, unatoka muda wote. Mimi hata akinipigia simu mtu yote, kuna rafiki yangu anaitwa Kikome, akinipigia simu hata saa 8, oya nataka tuende sehemu fulani, na inainuka natoka naenda. Kwa sababu najua tu niko myself, nalala naamka,
Naondoka. Lakini ningekuwa na mtu mwingine ingekuwa changamoto. Kwa hiyo mimi I'm single, I'm not ready for the mingle.
Sawa, by the way nikupongeze, nimekuona kwenye kazi kadhaa ukiwa una act ile scene ya ulevi. Natamani nifahamu wakati unaivaa ile scene hukuhisi labda utaonekana kama unawakopi watu fulani hivi? Kuna watu kadhaa kama Masele, kama nani, Kobelo nani wanafanya vitu kama hivyo.
Wakati naanza kuitengeneza hiyo character ya mlevi, it was not easy kwa sababu watu wengi wanalewa. Brother Masele analewa, kuna brother Kobelo analewa, wote nimewakuta kwenye game. Lakini wakati natengeneza cha kwangu nilisema mimi nitatengeneza cha kwangu chenye utofauti ili mtu akiangalia already aseme huyu ni BUTUA. Nikawa natizama vya watu. Mimi rafiki yangu sana yule Mudi Mzungu yule wa kwenye dunia ni mmoja wa rafiki yangu, alafu watu wasichokijua yule ndo alianza kuelewa ninachokifanya. Yaani yeye ndo alianza kuelewa na aka appreciate sana kwa sababu BUTUA unaua sana. Kwa hiyo wakati anakuja tulitengeneza chemistry na kukubaliana kwamba ili tutoboe lazima tuchukue vya watu. Kwa hiyo nikawa naangalia sana vya watu. Muda mwingi sana nikawa naangalia vya watu, naangalia vya watu, nikasema nitakuja kwenye namna ya ulevi, lakini mtu ataangalia utofauti wa ninavyolewa na akiangalia tu atajua huyu ni BUTUA, huyu ni mtu fulani. That's why watu wakinitazama mimi wananitazama mimi. Huwezi kuniona mimi ninavyoigiza ukasema huyu anaigiza kama Masele. Utaona two different character, maneno nitakayozungumza, the way ninavyolewa ni tofauti atakavyozungumza Masele, ni tofauti atakavyozungumza Kobelo. That's me. Nimejitengeneza mimi kuwa mimi tu.
Mlevi gani ambaye huo ukimtazama una enjoy unasema da, huyu jamaa ananyoosha. Sidhani kama naweza nikamfikia.
Huo ugomvi huo ugomvi mkubwa. By the way, walevi wote wako perfect. Issue mimi ninachokiona ni kuvaa tu husika. Mimi sijawahi kulewa by the way. Sijui pombe. Mwenyezi Mungu shahidi, sijui harufu ya pombe wala sijui pombe inanyweka vipi. Na ndio maana mimi tukiwa seti hata ukinipa kitu lazima nihakikishe iko kitu ndani kuna pombe au hamna. Mimi sijawahi kunywa pombe hata siku moja.
Tutulie hapo kwamba yale yote tunayoigiza kwa maana kwamba ni maigizo.
Ni maigizo. Ila mimi kitu ambacho nina faida nacho, nimeishi na walevi. Yaani nimekaa, na sitaki kuwataja nani, lakini nimekaa sana karibu na walevi. Kwa hiyo ili niigize kitu chochote kiwa wanamsoma mtu, oh, kumbe walevi wanakuwa hivi, wanakuwa hivi. Ila sasa naenda kwenye reality, sijui pombe inanyuka vipi, sijui pombe hivi, yani sijui chochote kuhusu pombe. Mimi ninachojua tu kuigiza mlevi. Na ukitaka kuniumbua twende sijui baa, mimi nitakunywa maji mpaka asubuhi. Sijui chochote kuhusu pombe au soda. Nipo hivyo yani. Yeah.
Natamani nifahamu walau kwa ufupi hivi sanaa yetu tulianzaje? Maana mimi nilichelewa kufahamu. Mimi nahisi nilikuona kwa mara kwanza, nilikuona wapi? Nikisema kwa klabu sitakuwa nimekosea, kwa CHANUO mimi kipindi kile bado sijaangalia kwa MADEBELIDAI. Tulianzaje walau kwa ufupi yani?
Mimi sanaa nimeanza mwaka 2016. Nilivyomaliza shule kwenye 2013 nikaanza zile hustling za sanaa. Na nimeanza for the first time, naanza sanaa tu nikasema, nikaona changamoto za kwenda sehemu za watu, tukawa tunagawa sana mabomu mic kuyashika. Yaani wewe kuigiza unaonekana sisi tulikuwa mbamba sana. Hapa mimi bonge. Tulikuwa hamna jajipa.
Umejipata hapo.
Ila sasa hivi na nilivyokuwa, tumshukuru Mungu alhamdulillah. Kwa sababu kama wewe pia unanifahamu mimi, maana yake hiyo pia ni hatua. Hatua sio pesa, hatua ni watu kujua nini unachokifanya. Kwa hiyo nimeanza 2016 nikaanza zile hustling zangu, lakini nikaanza kwa kuproduce mwenyewe. Niliiba hela ya baba yangu ndani 500,000 ya chuo. Nilikuwa nataka niende chuo, nikagoma kwenda chuo, nikaenda nikabeba watu, nikaenda kambini kushoot.
Ukiwa unaenda kama kiongozi.
Nilikuwa naenda kama kiongozi producer. Tena nimeenda kule main character akanigomea, mimi nilikuwa nimeenda kama mwandishi. Mimi napenda sana kuandika. Lakini kufika kule nikakuta vitu tofauti. Main character kile anachokiigiza aleti uhalisia wa picha. Nikasema hapa na shoot mwenyewe. Tukashoot wenyewe tamthilia, tunaita kama tamthilia kipindi hicho tunaanza wiwa kuileta huku tamthilia, hatuna hata boom mic, tukapeleka sehemu ikabuma. Ikabidi tuipige door to door, tupige CD zetu tukaingia mikoani. Nikaenda hadi Iringa sehemu ambapo sikuwahi kufika. Kwenye ile 500,000 ile nikapata mtu akanisupport kidogo hela, nikaingia zangu Iringa kupiga door to door. Tumepiga door to door mara nyingi sana ikatugomea, tukarudi Dar, nikaanza kukaa, nikaanza sasa kuhaso sasa.
Ile door to door mnafanyaje?
Yaani unachukua CD unaweka cover mwenyewe unajiweka pale. Unatia kwenye begi, unaingia mikoani, unasambaza kama watu wanauza majumba ya watu, kama watu wanauza dawa zile, sijui dawa karibu bana nauza CD, mimi huyu hapa. Nataka uanze na mimi huyu hapa. Mimi ndo huyu hapa, unamuelezea hadithi. Sasa unaweza kumuelezea hadithi mpaka mwisho akakwambia hii nimeiona, na akiingia ndani anakutolea kweli kaiona, watu washatoa kopi huko, wamepeleka. Kwa hiyo ulipo watu wapo. Kwa hiyo nikafanya ile pia ikashindikana, ikarudi kwa baba tu. Bana faza, mimi ndo nilichukua ile 500,000. Babangu nimuelewa, akasema kaa pale, kaa nyumbani, tafuta namna nyingine ya kufanya kitu chako.
Hamna chuo.
Hamna tena chuo na kuwasomeshaje. Babangu ana mtu wa kauli, utakachokisema ndicho anachokiheshimu. Kwa hiyo tunaishi kwenye protocol ambacho wewe unachokitaka.
Akanielewa, nikaendelea kufanya, nikaanza Temeke. Unajua mimi Temeke ni mabegani, napapenda sana Temeke, ndo nilipotokea na ndo nilipoijua sanaa kwa ukubwa. Nikaanza wiwa wiwa, nikafanya, nikaanza sasa kwenye mambo ya channel. Kabla kwanza mambo ya channel nikakutana na bwana Madebe, Athman Mbinga, Madebelidai.
Fundi wa sanaa.
Fundi, of course ni anajua sana. For real tu, heshima yake tumpe, hayo mambo mengine tuyaache.
Tumpe maua yake. Kabla hajafa. Haya mambo mengine tutakuja. Lazima uongee, wewe ni kijana wake. Alafu naweza kusema wewe ni mtoto wakati upo pale Chanuo yupo, Madebe yupo.
Usinigombanishe. Yeah, Chanuo familia.
Kwa una mengi ya kuzungumza.
Kuhusu nini sasa?
Tuendelee kwanza, kukutana na Madebelidai.
Nikakutana na bwana Madebelidai, akawa ananifundisha sana. Unajua kadri unavyofanya ndipo unajua utofauti wa moja na mbili. Kwa hiyo nikawa ananielekeza, au nilikuwa naandika hivi, kuandika kuna andika hivi na hivi na hivi na ndio maana watu wengine sana wananilete sana kwenye uandishi, sababu wewe ukiandika unaandika kama Madebelidai in terms of maandishi yako. Ni kweli, kwa sababu pia nimepitia kwake, nisiwe muongo. Nikafanya, nikakutana na kina Mbwela na kina nani, tukafanya sana Chanuo. Nafika pale namkuta Chanuo, tukafanya tamthilia ya Chanuo, ndo likazaliwa jina la Butua. Lakini baadaye baadaye mambo yakawa sio hivyo ambavyo natakiwa, nikatoka. Nikaanza sasa hustling zangu mwenyewe, nikafanya, nikaenda kwa jamaa mmoja anaitwa Machupa, director wa Kombolela, tukatengeneza timu zinaitwa Vision and Talent. Wote asilimia Vision and Talent, mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa Vision and Talent.
Upo umepita pale?
Manyanya alikuwa chini yangu, kuna mdogo mmoja anaitwa Nizo, kuna Sheshe, all of people walikuwa chini mi kama mkubwa.
Wewe pia ni zao la director Machupa, tuseme hivyo.
Nisiwe muongo, nimetokea pale kwake. Nimefanya sana kwake, nimefanya kwake kwa sababu anapokaa Machupa na anapokaa mimi tuko close, yani tuko karibu. Kwa hiyo ndo tulifatana wenyewe, maana tuseme nikisema amenifuata au mimi nimemfuata, no, tulifatana kwa sababu tunaishi kwenye engo moja, watu kama sumanku zikangatana, tukatengeneza hiyo timu tukafanya. Lakini katika kukua na mimi nikahisi hapa panatosha, nikaenda sehemu nyingine, ndo nikakutana na bwana no, not kabla sijakutana na Clam, nilikutana na Kakoso. Kakoso nilitaka nifanye na Kakoso. Kakoso akasema sisi tunaenda kushoot Snake Boy. Nikawakuta na shoot movie inaitwa Mistake, nikapata rotation kama ya scene mbili. Walitaka nipite kawaida, ila walivyopiga action mimi nikapita kama mlevi. Wakanitazama wakasema humu tupite. Sawa, tukaenda tukashoot Snake Boy, ndo hapo sasa Vevo akanisa akaona this huyu naweza nikaenda naye. Ndo hadi leo mimi nafanya kazi na Vevo na nashukuru Mungu. Yeah.
Kifupi Butua ana mkataba wa kuwa ni msanii wa nani?
Mimi unanifunga. Mimi bwana nafanya kokote kiukweli. Ndio maana leo naweza nikaenda kwa Bibi Cholage, kesho nikaenda kwa Kikome TV, yani kokote mimi nafanya. Lakini basically watu wananijua kwa sababu Vevo ni mtu ambaye anasaidia sana kupush. Na ni of course mimi nikiitwa kwa Vevo naitika mara moja, kwa sababu ni mtu ambaye amechagiza mambo yangu pia kwenda sawa na ananilipa vizuri, nisiwe muongo. Kwa hiyo unajua mtu anayekulipa vizuri lazima umpe first priority yake.
Ina maana wengine walipi vizuri. Kwa maana wengine walipi vizuri kinacholage.
Cholaga ananilipa vizuri, lakini sasa kuna vima, kuna ile huko kuna mfano 500,000 na 400,000, kuna tofauti ya laki. Kwa hiyo tofauti ya laki inategemea pia na ratiba. Kwa kama Vevo ataniita leo, kesho ananiita mwingine. Uzuri mimi hata ukiniambia siku nzima niwe na shoot, na enjoy sana kushoot. Yani film is my passion. Napenda sana filamu. Kwa hiyo hata wewe ukiniambia bana tufanye interview hata miezi miwili hapa kuanzia sasa hivi hadi it's okay, mimi sina deal. Kuonekana ni moja ya mimi kuwa mkubwa zaidi. Yeah.
Nataka nikugombanishe kidogo maana natamani nifahamu kwa mtazamo wako kwa hizi series ambazo tunatazama sasa hivi. 1 hadi 5 unampa nani pale? Ukishindwa mimi nakutajia kuna fulani na fulani afu nipangie.
Au anza wewe.
Mimi nakutajia kuna fulani na fulani afu nataka, alafu swali la msingi litakuja baada ya kuwa umenitajia hivi. Na moja unampa nani the best? Yaani kazi ambayo naikubali imetungwa, watu wameact, director kafanya kazi yake na kila kitu.
Namba moja Sikitu.
Moja sikitu.
Namba moja Sikitu.
Familia kabisa.
So kwa sababu ya familia, kwa sababu ya hadithi inagusa jamii. Sikitu, lakini na kama ni filamu zote namba mbili nitaipa Kombolela.
Mbona tuitoe?
Tuitoe in terms of YouTube. Basi namba moja ni Sikitu. Namba mbili nitaipa Dunia. Dunia wanaua sana. Na sio kwa sababu kuna watu nawafahamu, ni kwa sababu pia wanafanya vizuri. Ipo hivyo. Namba tatu mimi naangalia sana, kuna movie moja inaitwa Pressure ya Shadow Master.
Pressure Shadow Master.
Namba tatu naweka namba tatu. Namba nne nampa mwanangu mmoja anaitwa Kipala, Professor, anaua. Namba tano yangu na namba tano, namba sita, namba tano yangu nampa mwanangu wa ndoa Pasa. Kile anaua sana. Ila naweka hapa sasa namba sita, inabidi unisaidie, utajua unaiweka vipi. Switch of Love ya mwanangu Abi Batazali Dume. Anaua sana.
Waikalili wewe abi, wala pili namsikia.
Abi Batazali Dume anaua sana. And Okay fine, namba 7 namweka Panjwani, mwanangu Panjwani anaua sana.
Mtupa mwishoni mwanangu.
Ah, sijamtupa mwishoni. Sasa umeniambia nitaje hivi kwa protocol. Kwa hiyo tuheshimu protocol. Ya kwanza of course, yani wewe Inuka Lala Sikitu ni number 1. No matter of anything, lakini Sikitu ni number 1 series. In YouTube number 1 series ni Sikitu.
Sawa, naomba nirudi kwenye swali langu la msingi. Na nakuuliza swali kutokana na vile ambavyo mitaa tunapotoka kule inavyokuwa ina respond hizi kazi zenu ambazo huwa mnazifanya. Mimi nikitazama siongei kwa majungu ama kwa unafiki. Mwitikio wa mtaa wangu ama mitaa mingi, Sikitu siipi hiyo nafasi hiyo. Tofauti na ilivyokuwa vile Snake Boy, unakumbuka? Snake Boy ilikuwa mtaa imeshamili. Sasa hivi ukipita mitaani watu wasikize zingine zingine, Sikitu haipo. Natamani nifahamu kama ukimtazama Clam kama vile kuna mimi fulani amedrop, uone unavyomtazama sasa. Ame kutoka kwenye Snake Boy hadi hapa alipofikia.
Hapana, mimi nitapinga. Unajua hizi biashara zina njia zake. Sometimes hata mimi kuna series nilifanya inaitwa Kungwi Mlevi. Nilifanya iliitika sana kwenye channel yangu. Lakini akili yangu ikaniambia hii ngoja ni switch off nifanye nyingine. Hapo ndo kama nikaharibu zaidi kwa sababu watu walipenda nilivyoigiza mlevi afu mlevi kungwi. Kwa hiyo ni kama watu wakashuka. Kwa hiyo hata kwa bosi wangu inawezekana watu kuna kitu wanakitaka kwake. Of course watu wanapenda sana, wanatamani sana angekuja na Big Boss. Lakini Big Boss ni dude lingine. Right now linashutiwa.
Kwa nini alete leo?
Ba, dude linashutiwa. Sitaki kusema, sijaambiwa niseme, lakini
Yaani ni silaha ya mwisho wa Clam alobakisha ni Big Boss.
hapana, so blaza, tuna series tatu pale zimefanyika.
Ni Big Boss.
Kuna series tatu. Kuna series ngapi nimekutajia? Tatu. Hizi bado hazijatoka, kuna series tatu. Series tatu narudia mara sijui ya 7 hivi.
Kwa sisi ambao tumeona sasa hivi tukisema Clam akija na Big Boss, hawa wengine wote wanakaa.
Sawa, kwa sababu wewe ni mtazamo wako, lakini kuna series kama akiachia. Kama akiachia hiyo series. Big Boss yenyewe anaweza kasubiri.
Pita dunia.
Nakwambia Big Boss yenyewe itasubiri hiyo series akiachia.
One day unapata viewers milioni.
Sawa, mimi nimekataa, lakini nakwambia hivi, hiyo series kama Vevo ataiachia. Sitaki kuambia ameshuti wapi, ila 90 vipande karibia ngapi? Vipande karibia 50 vimeshutiwa Marekani basi. Ukiondoa Big Boss, yani Big Boss imeenda kushutiwa Marekani, alafu hiyo series sema natoa kodi unajua.
Unatoa kodi ama una brand boss wako?
So brand za bosi hataki ya mambo, yeye anakuambia nataka nikifungua, nimefungua moja kwa moja. Kwa hiyo naharibu, ila sasa kwa sababu wewe umetaka, umenitekenya, acha nicheke. Yani kuna series kama ikiachiwa. Hiyo series kama ikitokea, labda achie Big Boss sasa hivi iwe kama ya kufagilia hiyo series.
Fagia uwanja.
Ifagia uwanja, kwa sababu na uhakika ikiachiwa Big Boss obviously kupata viewers milioni 2 milioni 3 per day ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida sana kwa the way ilivyoshutiwa, kwa the way ilivyoshutiwa. Ila hiyo series kama ikishutiwa na ikaachiwa, I mean kama ikiachiwa hiyo series.
Kama ushachua. Ushashoot.
Natoa kodi mie.
Kuna kitu wanajiulizaga, naomba unijibu hili kama director wewe, afu kama ni kiongozi, kama ni msanii. Hivi gharama ambazo huwa mnazitumia kwenye kushuti, na maanisha location, kamera kali, huwa inapelekea kazi kuwa bora ama kwa maana kwamba kupata viewers wengi?
Of course, unajua Tanzania sasa hivi wanajua sinema. Yaani Mtanzania akiangalia anajua hii imeshutiwa kwa kawaida, hii imeshutiwa kwa gharama. Watanzania wanajua sinema brother. Kwa hiyo utakavyo invest kwenye jambo ndivyo watu watakavyoitika. Na ndio maana unakuta Vevo unaweza kushangaa opening scene anashuka kwenye ndege. Brother, kushuti kwenye ndege lisali moja ni milioni 2, lisali moja 1 hour milioni 2. Sasa wewe utaashumu mwenyewe muda ambao tunatumia pale kushuti mpaka tunamaliza sini 2 au sini 3. Ndio maana nakwambia kuna dude, hebu ngoja ninyamaze. Domo koma, vitu vizuri vinakuja. Likiachiwa ambayo hiyo unajua wewe ushakushoot series watu wako kwenye ndege ndani na ndege inatembea. Kwa hapa Bongo tuongee tu kweli. Achana hizo series zinafanyika sehemu nyingine. Ushai kuona hiyo series watu ndani ya ndege kubwa ambao watu wamejaa na ndege inatembea na fresh na series inaendelea ndani?
Kwa maana kwamba Clam katoa hela kuwatia wasanii wake mule, kwa maana kwamba kuwasafirisha, ametia hela ya kukatia kibali mule ndani.
Rudia tena. Ametia hela kwa kutia kibali ambacho pia ndani ya masaa matatu maana unaweza kukuta milioni 6.
Na unawashuti watu wengine wale.
Wale wengine Wote extra wamelipwa, wamegewa vizuri, yani kila mtu kajaa kwenye nafasi yake. Alafu Mwamba anaenda kupost YouTube. Hataki hela sehemu yoyote zaidi ya YouTube. Yeye anaamini kwenye YouTube, ana ulimwengu wake yani. Yeah.
Maneno yalikuwa ni mengi mtaani kipindi kile, anasema mimi nimeingiza hadi bilioni kupitia kazi zangu za YouTube. Wengine wakamwambia muongo. Wala leo mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na mtu mmoja wa ndani. Hivi kweli jamaa ana hela hizi? Zile za kusema kwamba naingiza bilioni 1, bilioni 2, kiasi kwamba hadi umesema ana invest kwenye hizo kazi na ndege sijui nini. Pesa hizo anazo?
Brother, range inauzwa shilingi ngapi? Range tu.
Saidie mzee.
Range inauzwa shilingi ngapi? Sasa kwenye hela nyingi sasa nakupa hii siri, range ana range moja, alafu yuko anaagiza range nyingine kwa ajili ya mkewe. Si unajua kama ana mtoto sasa hivi?
Unaona yeye.
Unajua? Basi anaagiza range nyingine kwa ajili ya mkewe tu. Kipindi hiko watu production wana Alphard kama mbili. Sasa huyu mtu achezi kwenye BB, anakaa gorofani, ana gorofa. Eh? Ana mambo yake mengine, miradi miradi ya simu. Hapo bia tucheze hapo.
Kwa ile gorofa ni la kwake ile.
Eh?
Gorofa ni lake.
Sasa la nani litakuwa?
Wanga wasanii nyinyi.
Bana, sio kweli.
Wasanii mna mambo mengi ya kufeki.
Nitafute siku nyingine kwa ajili ya interview nitakuletea. Inaitwaje ile mahitaji ile ya kuhakikisha kwamba kitu cha mtu hati. Ila kwa siri nitakuletea hati ile, afu angalia, afu utasoma jina. Hii sio ya Ridhiwani, maana inaitwa Ridhiwani, sio Ridhiwani. Mbele sikutajia jina la baba yake, msije mkamloga bosi wangu. Nitawaletea, nitakuletea tap, afu unasoma mwenyewe hapo. Ridhiwani mtu fulani. Brother ana gorofa, alafu sasa yeye hajajenga, kamtoa mtu. Alafu sehemu mwenyewe ya kumtoa mtu sio swala dogo. Kwa hiyo hela, yani kwenye swala hela anayo. Hela tu, hela anayo.
Wakati nimekwambia pale Sikitu inaonekana kama vile sio best kama kule tulipotoka kwenye Snake Boy. Nilikuuliza kwa sababu mitaa kama kule ambapo sisi tunatoka kama imefifia hivyo, wanasema hivyo. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema labda kwa sababu kuna baadhi ya watu hawapo. Director Kakoso tulizoea kumuona mule, kina Kipaa tulizoea kuona mule, watu wengi wengi wakina dada wale. Natamani nifahamu walau kwa uchache kile ambacho nikifahamu, wameondoka kwa amani wale watu. Klamu amewaridhia waondoke wafanye kazi zao, ama kuna ile hali ya mtafaruku ambapo kiasi kwamba kama ni laana fulani hivi Klamu amepigwa, ndio maana kazi yake Sikitu haijaenda kihivyo.
YouTube haina laana kwanza. YouTube utakavyoposti ndivyo utakavyopokea. Ila maisha yalivyo, hata mimi leo hii unaona nikawa nafanya kazi na Vevo, lakini kuna muda BUTUA wewe ni mkubwa, unatakiwa ufanye kazi zako. Kwa naweza watu wasinione kwenye series au tatu au nne wakasema Vevo kagombana na BUTUA. Vevo sio mtu wa kugombana na watu. Yaani Vevo mpaka ugombane na sijui unavyotumia njia. Kwanza sio mtu wa kushinda location. Yeye ni mtu wa kashaka kashuti sina zake kapenya. Kuna jambo linatakiwa lisovike analisolve anaondoka. Yaani sio mtu, sio wale mabosi sio kwamba nitakaa hapa kusubiri sijui sini hii sini hii nafuata hii sini, sio mtu wa hivyo. Kwa hiyo mimi ninavyojua ingekuwa Kakoso kagombana na Vevo, mimi nisingekuwa na shuti kwa Kakoso. Manake Vevo asingekubali mimi nishuti kwa Kakoso. Angeniambia usiende kwa sababu nimegombana, lakini mimi nashuti kwa Kakoso, nashuti kwa Mbwela, nashuti sijui kwa Kipala. Na Kipala yumo kwenye hii Sikitu, yupo Kimu, kuna muda watu walikuwa wamuoni. Ni hadithi tu. Unajua hadithi inaandikwa kutokana na watu. Sio tu atakuwepo tu kwa sababu ni familia. Kama hadithi haimtaki hatakuwepo. Ndio ipo hivyo. Hata leo mnavyomuona Mwakatobe hayupo ni kwa sababu hadithi haimhitaji, ikimhitaji atakuwepo tu. Yaani vivyo kumuita kumtaka mtu anao uwezo wa kumchukua mtu yoyote. Kana mchukua Dude anatoka kwenye masirizi mengine ya Azam wapi wapi na yumo mule sembuse kumtaka mtu fulani. Kwa hiyo uwezo wa kumchukua mtu yoyote, msanii wowote hapa Tanzania Vevo anaweza kushuti naye. Kwa sababu hela anayo. Wewe unajua mimi nalipwa shilingi ngapi?
Ndio swali ambalo uko nafuata hilo. Klamu anakulipa shilingi ngapi?
Siri hiyo.
Hamna. Makadirio. Maana tuogope TRA.
Maana mambo asija akawa mengi watatufuata huko.
Kwamba hawa wale wasanii walipe ushuru.
Mambo ya kulipa lipa ushuru. Siri brother, kwenye pale kwenye nani una mute kidogo tu. Mimi nagawa 400,000. Na 400,000 nagawa kwa kila episode 5. Hasa utea kwenye ile episode nimeshuti episode ngapi? Wewe utapiga nimeshuti episode zisizopungua 30. Ndio maana sasa hivi pia na produce kazi yangu kupitia pesa ya kule. Nimepata pesa kule na uwezo wa kuproduce kazi yangu fresh na mambo yakaenda. Kwa sababu yake. Nisingekuwa na uwezo ningekuwa napata wapi hela? Na mimi sanaa ndo kazi yangu. Sehemu nyingine tunaenda tunaishi kishikaji. Unajua maisha unatakiwa utengeneze mfereji mzuri na watu wengine. Ila kwa Vevo niseme ni mwajiliwa wa muda mrefu. Mimi hata kama nisiposhuti nalipwa. Yaani nikikaa bana sijashuti labda mkataba uvunjwe. Mimi nimekuwa nipo kwenye mkataba. Labda mkataba uvunjwe. Mkataba ambao uko huru. Yaani Vevo mkataba wake fanya vya kwako, fanya na watu wengine, ila nikikuhitaji nikupate.
Hivyo, yani mkataba wake unakufunga pale anapokuhitaji. Bwana nikikuhitaji bwana nisikukose. Iwe una shoot kokote malizana nao, ila siku fulani bwana mimi nakuhitaji unabidi uje. Ndio mkataba ambao umenipa nao Vevo. Yani mkataba ambao uko fair kwangu. Unaweza ukafanya kitu chako. Maproducer mengine kuna sehemu nyingine siwezi kuzitaja, huwezi kuruhusiwa hata kushoot content zako. Utaambiwa maisha yanakuwa unazimwa kama ilivyo.
Siku umempita bosi.
Umempita boss atakuelewa. Ila angalia profesa ile inavyoenda. Profesa iko hivi ya moto inaenda vizuri, lakini Vevo mzungu bwana, safi tena nakupa hadi idea sasa fanya hivi, hata hii hadithi ambayo unaifanya sasa hivi mimi no shoot. Idea kanipa Vevo.
Kwa maana kwamba sasa hivi BUTUA una geng yako ama?
Mimi na so gang ni familia. Tena mango familia ni wale wale tu baadhi tuliokuwa nao kwenye SIKITU ndo sisi tunasapotiana. At least among of wote tuna channel kwa hiyo sisi tunasaidiana. Kwa hiyo nikiwaita wanaitika na mimi nikiitwa naitika, ndo tunavyoishi hivyo maisha yetu.
Kuna kazi yote ambayo tayari imeshaenda mjini kupitia kampuni yako mwenyewe kama ulivyosema.
Zipo nyingi nimefanya, sema tu si unajua YouTube ilivyo, unapanda na kushuka. Nimefanya hadithi inaitwa Kungwi Mlevi, nashukuru Mungu iliitika sana kwa mtaani, iliitika sana mno mpaka nikapata taswira nitafanya season 2. Muda wowote nitafanya season 2 kwa ukubwa. Lakini sasa hivi tuna hadithi inaitwa Kamchezo. Kamchezo, yani kamchezo fulani hivi. Tumepandisha episode ya kwanza na ya pili.
Tuende taratibu basi kwanza. Kwenye kamchezo wa characters wa banana nani? Mbona kama hilo jina limekaa ovyo ovyo hivi?
Yaani humo utakutana na Bikauye. Kuna mwanangu mmoja anaitwa yule fundi mpaka kafundi kabisa.
Maana upiga mwingi yule.
Kuna sister yangu anaitwa Habiba Cholage, kaua sana humo. Kuna Malkia Mweusi yule mule kafanya weusi wake.
Malkia Mweusi.
Kuna mwanangu mmoja anaitwa Kikome, kaua sana humo. Wapo wengi, yani siwezi kuwataja characters wote, lakini wengi wameua. Ila nashukuru Mungu sana kwa watu walivyochukua kwa ukubwa waliokuwa hadi sasa hivi. Tunaenda vizuri sana, tunashukuru Mungu.
Ishatoka manake.
Tumeachia episode ya kwanza, tumeachia episode ya pili. Kuanzia episode ya tatu mtamuona Malkia Mweusi, alafu mtaniambia wenyewe weusi kwa nini anajiita Malkia Mweusi.
Weusi kaonyesha huko.
Weusi kaonyesha umo. Sasa humo ndo utajua kwa nini wanasema mwanamke mweusi anakuwa analinga. Humo ndo utaona malingo yake.
Sasa mzee wangu zile 400,000 400,000 tunapata kwa klamu. Umewezaje kumlipa Malkia Mweusi?
Malkia Mweusi. Kwani si hiyo 400,000 ni shilingi ngapi? Si hela?
Komboleni du bwana.
Na mimi natia hela. Mimi si nataka kitu kizuri. Na mimi natia hela. Ili unajua kwa nini natia hela? Kwa sababu ili hata nikienda kwake naye atie kama tadin to dan dan, yani tena hivyo hivyo unalipa.
Mtenda kutewa.
Kwa hiyo nikitoa kama nikimpa 700,000, nikienda kwake nachukua yani ni kama tunakopeshana. Kesho sababu yeye mwenyewe ni producer. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa akiniita bwana, namwambia sasa ilikuwa 700,000 ile. Labda kwangu itapungua kwa sababu mimi kwake yeye ni mkubwa kwangu, kanitangulia. Nitamwambia sasa kwenye 700,000 punguza laki, nipe 600,000. Fresh tunaishi.
Mwitikio kwa mchezo upoje? Umeshatoa kwanza ya pili.
Mwitikio sio mbaya sana, sio mzuri sana. Mzuri mzuri nasema kwa sababu nilikaa muda bila kuposti na viewers zilizokuwa kwangu, namshukuru Mungu. Unajua nasema unachopewa ndicho ambacho unastahili kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa hiki nilichokipata nashukuru Mungu. Ila naamini kadri ninavyoendelea kufanya itakuwa nzuri sana, kwa sababu katikati ya mchezo ndo kuna mchezo kamili, alafu watu wataona mchezo katikati ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo ni good, namshukuru Mungu.
Katikati ya mchezo?
Ndo kuna mchezo wenyewe, yani ule mchezo unapochezwa ndipo kuna mchezo wenyewe katikati. Yani pale pale katikati ya mchezo ule ambao watu wanacheza ndipo kuna mchezo. Unaona maneno MADEBE MADEBE.
Hii story umetunga mwenyewe?
Ya, nimetunga mwenyewe.
Walau brief sasa wale ambao hawajatazama ya kwanza na ya pili tuwashawishi wakapata kwenda kuiangalia.
Huyu bwana kuna mtu kala kuku na mayai. Yaani kala kuku alafu kala mayai yake. Alafu ameenda mbali kala vitu ambavyo havitakiwi kuliwa. Mimi nataka watu waangalie. Nataka watu waangalie. Ila tu ni hadithi fulani vya it's a love story ambayo ina maisha mazuri na maisha kidogo yale ya uswahilini. Kwa hiyo watu watapata ladha mbili tofauti. Alafu kuna ladha za kiuni, kuna mwanangu mmoja anaitwa Kaniki kavunja kagaragaza.
Yaani kijicho yule.
Aish, yule. Yule mimi namuona kama Nagwa akifanya masiara anaweza kakaa. Mimi nakwambia Nagwa huyo anaonekana ndo muone kuliko muone wote.
Nagwa. Anajiita rais wa Masela.
Kwa huyu jamaa, ndio anaweza kawa rais wa mabara. Kwenye swala la uni anaweza kawa rais wa mabara yote Afrika. Kaua sana. Kaua sana. Nagwa atakuwepo. Ndio maana nakwambia katikati ya mchezo ndo kuna mchezo kamili, alafu watu wanacheza pale ambapo upo mchezo.
Mbona kama hii mchezo umepanga kama kuleta mapinduzi fulani hivi. Bosi ikitokea kwa kufanya bosi ukamshwa atakuelewa kweli?
Hapana, mimi ndo nakwambia yule hana mambo hayo. Ingekuwa mabosi wengine hao, ingekuwa changamoto, lakini yule bosi tena yule anapenda watu wasogee ili mwenyewe anaamini kwamba ukisogea sana unaweza siku ukaomdai mshahara. Mimi niko vizuri kwenye kudai mshahara. Yaani ikishafika tu sina zijua tarehe za YouTube. Kwa hiyo zikishafika tunaambia sasa bosi tunafanyaje? Unaniingizia kwa njia gani?
Na ana mbambamba. Yeye aingizi tarehe ile, anaingiza nyuma. Sijui anatoaga wapi yule bwana. Ndio maana watu wenye hela wenye hela tu. Kwa hiyo anakuingizia tu hela zake fresh. Kwa hiyo mimi mapinduzi nataka kuyafanya. Hata kama sio kwenye hili, kwenye lijalo pia nitafanya mapinduzi. Yaani mimi nafanya mpaka iwe.
Umejipanga?
Sana kushindana nao unajua? Mimi mwenyewe najua vizuri tu. Kwa hiyo mimi nitashindana nao.
Unajua usiangalie tu kama nina mawazo na nini, watu wameinvest mzongo, watu kitambo.
Mzee, uzuri ukikaa kwenye system, vitu vingi sana vinaenda kwa system. Mimi nilikaa chini nika scoot down nikaangalia watu wanafanyaje. Nilikaa almost miezi miwili si shoot, sifanyi chochote, naangalia tu, na shoot content kwa watu, nimetulia tu. Ni kwa sababu pia nilikuwa nataka nitazame jicho langu litaonaje. Kwenye swala la kuandika sio shida. Kwenye swala la watu casting sio shida. Ndio maana mimi si shoot na watu, na shoot na wasanii. Mimi sijui mtu ananiambia nataka kuigiza kwa sababu ana shape, ashuti kwangu. Awe na sanaa. Yaani mimi mtu anaweza akawa kimbao mbao na akashuti. Yaani kwangu mimi uzuri sio, yani sio priority ya kwanza.
Tatu kipindi hivyo.
Yumo
Mbona na shape umemweka?
anajua. Yaani ukiwa na shape na unajua unapita. Lakini ukiwa una shape afu hujui utasugua masufuria kambini.
Hapa chuma kile.
Kile chuma yule anajua mpaka anakela. Yule anajua mpaka kwanza ukiwa unashoot naye tu unatakiwa ujipange. Mimi wakati naanza kushoot naye tu nikasema hapa namezwa. Na mimi sipendagi kumezwa kwenye scene.
Afu wewe ndo mwenye kazi na mizwaji.
Ah, sinatokea baba. Wewe mtu unamuelekeza nusu anakupa kamili, wewe unadhani nini? Yule ukimpa kidogo na nishaelewa.
Timua.
Anavunja mpaka anagaragaza.
Timua analeta mwingine.
Ai.
Mwisho siku na uwakazi.
Simtoi. Simtoi ile namfinya kidogo. Bwana wewe utanivunja. Usije ukanigaragaza. Hebu ishi humu. Ipo hivyo.
Washawishi basi watu maneno mazuri ya kuambia na wapi ambapo huenda ukaiona hiyo kazi.
Okay, by the way, YouTube channel yangu inaitwa Butua Maginga TZ. Ukienda ukisubscribe utatisha sana and hautochoka kuangalia kile ambacho kilichokuwa bora, kwa sababu mimi natengeneza kile ambacho Mtanzania anatamani kukiona. Kwa hiyo kama mtu anataka kukiona kitu kizuri chenye ubora, atakiona kwenye channel yangu na hautochoka. Hadithi yenye ladha mbili tofauti, so rahisi. Watu wengi watu wana shoot series lakini kama Uswahilini unafanya Uswahilini tu ina drop inakuwa hivi Uswahilini. Mimi nimeleta ladha mbili tofauti. Kwa hiyo mtu atapokea kile ambacho kimo kwake. Mzungu anaangalia, Mbongo anaangalia, Wamasaki anaangalia, Mswahili anaangalia. Ndio mimi series ninazozifanya. Kwa hiyo mimi naomba tu watu wakasubscribe Butua Maginga TZ. It's easy tu, Butua Maginga TZ, una subscribe, una like, una comment, utatisha sana. Yes.
Hebu tu ukiona mwanaume anamng'ang'ania mwanamke kivyovyote vile kwamba achiki, anang'ang'ana, wewe unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Vizuri sana kwa sababu mapenzi ni hisia thabiti tokao ndani ya moyo. Sasa huwezi kuitoa hisia ambayo inatoka ndani ya moyo. Yakimkuta ndio tafsiri ya hisia ambayo imeingia ndani ya moyo, atatafuta namna gani ya kuitoa mdogo mdogo na ikaondoka. Huwezi kumwambia kwa wakati ule. Mimi nishaambiwa sana nikae kwa kikao, wewe huyo mwanamke sio, na mimi nikaona yule ndo ndio. Mpaka pale nilipoona sio kupitia macho yangu na fikra zangu ndo nikasema ah, kumbe ndo iko hivi. Nikakaa pembeni. Ndio maana mimi nakwambia mwanamke wa kwanza kwangu ni sanaa, wa pili sanaa, wa tatu ni sanaa. Mama yangu namba 0. Unajua 0 inaanza kabla ya 1. Mama yangu 0 afu inaanza 1. Ipo hivyo.
Ukiona mke na mume wameachana alafu yule mwanaume ana hali fulani kama kumfuatafuata mwanamke, wewe unajisikiaje?
Kavurugwa. Yeah. Si ndio nakwambia hisia thabiti. Kama mwanaume sasa hapa tujajua mgomvi nani. Yaani aliyesababisha mpaka waachane. Kama atakuwa amesababisha kuachana ni mwanamke, basi mwanaume yuko sawa kumfuata mwanamke wake. Lakini kama amesababisha mwanaume, huyo ni mwanaume mpumbavu ambaye unajua mwanamke ni tunu ambayo inatakiwa ilelewe kama ya kiini cha yai kile ili kiwe kitamu kisiingie mchanga. Kwa hiyo unatakiwa ule huku pembeni kweupe kweupe kile kiini ule kwa ustaarabu, kwa sababu kile ndo ya ile lenyewe.
Kwa mwanaume mpumbavu.
Mwanaume ambaye unamfuata mwanamke ambaye umemsababishia matatizo, wewe ni mpumbavu. Vile anajua kwa sababu gani umeuliza hili swali.
Nataka nije kwenye hilo swali sasa. Wewe kama familia, kama ni moja kati ya watu ambao unawafahamu sana watu wameishi maisha yao, ulikuwepo kipindi hiko, walau kwa uchache, usizungumze ya ndani, maana ndani uyafahamu. Kwa haya ambayo yanaendelea, picha ya mwisho kaposti, nyoka anaogopa nyoka mwenzake. Sikumbuki kama kwenye Instagram Chanuo alishawahi kumposti Madebe anyhow, kwa maana kivyovyote vile. Ila Madebe kamposti Chanuo. Maswali yamekuwa ni mengi, watu wanasema wewe ushaachana naye mtu, mbona unamng'ang'ania? Tafsiri yake nini?
Wewe bado bosi wangu unajua.
Fahamu ni bosi.
Anaweza akanipa kazi afu ikawa changamoto. Unajua nimekwambia the original jina la Butua limetoka kwa Madebe.
Na ndio maana nikasema ni mtu sahihi kuweza kulijibu hili.
Mimi bwana kwa utashi mdogo ambao unauelewa. Ukiona mtu yani mfano watu wameshachana, alafu mtu akawa anamtaja sana mwenzie, bado ana upendo juu yake. Kwa hiyo inawezekana kwenye hilo kuna upendo, ndio maana mambo mengine yanatengenezeka. Kwa hiyo Upendo tu inawezekana isitokee matusi tu, lakini kama kuna tafsiri ya upendo iishi kwenye upendo. Blaza, mapenzi hayatoki haraka. Ndio maana unakuta mtu, mimi ndio maana siwezi kuoa mwanamke mwenye mtoto kwa sababu naogopa. Naweza nikamuoa mwanamke mwenye mtoto leo hii, alafu yule amtongozi tena yule mwanamke akiwa anamtaka tu anamwambia njoo na mtoto, mtoto anakaa chini, mambo yanaendelea. Ndio ujinga huo sitaki. Ndio maana mimi sioi mwanamke mwenye mtoto. Sianzi mechi moja bila. Mimi naoa mwanamke ambaye hana mtoto. Mwanamke hana mtoto mimi ndo naoa. Ikitokea siku ambayo mimi nataka kuoa, basi nitaoa mwanamke ambaye hana mtoto kwa sababu najua changamoto ya kuoa mwanamke mwenye mtoto. Yani huwezi kuachanisha kati ya yule na mzazi mwenzake. Sasa kuna siku, yani hapo nazungumzia kwenye hilo ambalo limetokea. Kwa hiyo kuachanisha hivyo vitu haviwezekani kwa sababu tayari kuna watoto.
Kwa maana kwamba hali ya Madebe kumfuatafuata Chanuo haitaweza kuisha sababu amezaa.
So na mtoto tena watoto, sio mtoto, wana watoto wasiopungua wawili. Kwa hiyo iko kitu kitaendelea kuwa hivyo tu. Kama kuna maumivu ataendelea kuumia. Kama kutakuwa na upendo basi utaendelea kuzaliwa. Hayo mengine yote tuachane nayo, lakini hapo upendo bado upo kwa sababu kwanza kuna watoto. Yaani mimi niwe na mke, afu mke wangu ameolewa, alafu kuna watoto wangu. Kumzungumzia mke wangu ni rahisi kwa sababu namjua, nimempa hadi watoto wawili namjua. Kwa hiyo atakachosema chochote inawezekana kikawa cha kweli kwa sababu ya maumivu au kikawa cha uongo pia kwa sababu ya maumivu. Inategemea yeye anaongea akiwa na mudi gani. Kwa hiyo kama ataongea kwa hasira maana yake ataongea uongo wenye maumivu, kama ataongea kwa furaha ataongea uongo wenye furaha.
Kifupi Madebe bado anampenda Chanuo.
Mimi sijui, mimi nimezungumza, nimekupa hapo engo mbili.
Sema kuna upendo.
Kama kuna, nimesema hivi, nisikize vizuri. Huyu kazaa naye ana watoto wasiopungua wawili.
Mara kadhaa nimefanya mahojiano na Chanuo, anasema sasa hivi ipo kwenye huba jipya. Huba jipya, huba zito, kwa maana kwamba anapendwa kweli kweli. Kuna mtu anamtaja sana anaitwa Steve. Sasa najaribu kujiuliza kwa haya yote ambayo yanaendelea, Madebe asikii kwamba huyu mtu sasa hivi ana mtu wake ama tafsiri yake nini? Ningetamani uvae viatu vya Madebe ukiwa umeshasikia kwamba yule ambaye nimeachana naye mzazi mwenzangu aliyekuwa mke wangu sasa hivi ana penzi lake. Kwa nini bado anamfuatafuata huyu mtu?
Sasa hapa mimi navivaa huku navivua. Navivaa kwanza. Navivaa kama nina upendo na Chanuo, maana yake hiki kinachoendelea ni sahihi. Yaani kwa sababu nampenda, nimezaa naye. Kwa hiyo hiki kinachoendelea kwangu mimi ni sahihi kwa sababu natamani kiharibike ili kirudi nyuma, turudi katika engo nzuri. Na vivua sasa viatu. Inawezekana anafanya kwa lengo yake binafsi ili atengeneze ya kwake binafsi ambayo mimi siyajui. Kwa hiyo anachokifanya kwa akili yake ndio inaamua kwamba anachokifanya ni sahihi ama sio sahihi. Yeye ndo anajua kama sahihi ama sio sahihi. Mimi naweza nikasema sio sahihi, kumbe nyuma ya kitu kuna drama ambazo zinaendelea ambazo mimi sizifahamu. Kwa sababu maisha ya sanaa is full of dramas. Inawezekana kuna drama zinaendelea mimi sizijui. Kwa hiyo tukivaa viatu vya kawaida anachokifanya sio sawa, lakini tukivaa viatu vya hisia inayotoka ndani ya moyo ni sawa kufanya vile. Inawezekana upendo bado upo. Upendo bwana kitu cha ovyo sana. Upendo unakuja sifuri afu kuondoka inakuwa mara 800. Kwa hiyo ipo hivyo.
Kwa maana kwamba Madebe bado anampenda Chanuo.
Mimi sijui, nimesema kwenye engo mbili. Kwa hiyo kwenye engo mbili hapo atakayeona ipo sawa ndo atamweka. Inawezekana ampendi au anamharibia, inawezekana. Sisemi kwa ubaya, au inawezekana anampenda ndo maana hayo yanaendelea. Kwa hiyo kwenye moja kuna mbili yenye ziada.
Basi tumalizie bwana. Zungumza kitu basi na watu ambao wanapenda kile ambacho BUTUA anakifanya, kwa maana kwamba sanaa yako kutoka kule kwenye Pasale ambapo nimekuona kwa Kalamvevo, kwenye kazi zako kwa mchezo sijui na zingine nyingi, watu ambao wanapenda sanaa yako, na kama una lolote ambalo ungetamani uwaambie, muda wako.
Okay, mimi kwanza nashukuru Watanzania kiujumla kunipokea. Sio kitu kidogo mtu ukafanya kitu akakuelewa. Kwa hiyo nashukuru sana, na kitu ambacho nawaomba wasinichoke. Waje kipindi wamenipokea sehemu nyingine, waje na kwangu wanipokee kwa ukubwa, kwa sababu vipo vya kwangu ambavyo navifanya kwa ukubwa sana. Kwa hiyo wanaponipokea kwa wengine wanipokee na kwangu tena wanipokee kwa ukubwa sana, kwa sababu yapo makubwa ambayo wanayafanya, ila tu hawajitwist kuja kwangu moja kwa moja. Kwa hiyo nawaomba sana waje kwangu, lakini pia kitu ambacho nasisitiza, mimi nasisitiza upendo. Umeona mimi nimejuana na dada mmoja anaitwa Habiba Cholage juu juu tu, tumejuana tu juu juu, lakini kwangu nimegundua ni dada mwenye upendo sana, na ndo kitu ambacho natamani wasanii wengi wawe nacho. Sio kila mtu anacho, yani wengi wana jiras, wanakunja sana kwenye hizi safari za kufikia kule kuipata mbili, ila yeye ni mkubwa kwenye engo zote. Lakini kwangu mimi nikimuomba chochote ni rahisi sana kunipa, kwa sababu amechagua kunipa. Sio rahisi mzee, kwa engo aliyokuwa nayo anashuti tamthilia kubwa, lakini hata saa 7 anaweza nikampigia simu, sister, nina shida hivi, na shida 50,000 nimekwama.
Nikutumie kwenye namba gani? Ananitumia tu 50 laki. Ni jambo dogo tu, yani ni jambo dogo sana analolitoa, ila kwa mtu mwingine, huyu vipi huyu underground, huyu nani BUTUA, nitamcheki kesho. Hawezi kukutumia. Kwa hiyo upendo ni kitu kikubwa sana ambacho wasanii wanatakiwa wakitengeneze. Upendo ni kitu kikubwa sana. Nasisitiza upendo kwa sababu mimi nimeona chuki sana kwa wasanii. Especially wasanii wakubwa wana chuki sana. Sio mimi nilivyo. Mimi naweza nikaigiza kila character. Character yote ukinipa naigiza. Mimi hata character ambayo siwezi kuigiza ni shoga tu. Hiyo ndo changamoto kwangu kutokana na mazingira na maudhui ya familia. Lakini yoyote nacheza. Hata ulevi ilikuwa changamoto kwa familia yangu kunielewa kwamba mimi mpaka sometimes unakuja unafunuliwa mdomo, wewe ulewi kweli? Lakini mimi silewi. Mnanuswa mimi. Sometimes unaenda kwa vikao vya familia hutaki hata kuchangia hoja. Wewe mlevi, kumbe silewi, ni watu tu wameelewa usika wako kikamili na wamekubali. Kwa hiyo upendo, mimi nasisitiza sana upendo. Wasanii wakubwa wapendeni hawa wasanii ambao wanaanza. Ndio maana mimi nasema mimi ni BUTUA. Lengo langu ni kuwasaidia wasanii nyuma. Wasanii wa kike wengi wanafanywa vitu vya ovyo blaza. Wengi sana, mdada anakuja tu ana shape, anataka kuigiza, watu wanafumua kizazi japo kwa soko ubaya, anashitusha sini moja ya kupita njia kaondoka. Maproducer wengi sitaki kuwataja na siwajui kwa sababu mimi nahitaji kazi zaidi, lakini wengi wanafanya hivyo. Mtu huyu msanii mzuri, kumbe sio mzuri, mzuri kwenye engo yake. Vile alivyo ndo mzuri, ila sio mzuri kwenye sanaa. Kwa anapitishwa pale sini, anachota maji, jioni anaenda kulala na editor au producer au director, anafumuliwa kizazi, anapita pembeni, utaita, atakupigia simu, simu zitaita, una kauli yao mbiu, simu zitaita. Ndio maana mimi nimechagua engo ya kuwa producer na mwenyewe. Japokuwa sometimes watu kuwa producer mwenyewe wanahisi kwamba unajiandika. Ila kwenye kamchezo nimecheza sini chache tu, alafu nimegawa nafasi kwa wenzangu ili twende wote kwa pamoja. Mimi napenda sana ma underground. Mimi ndo rais wa ma underground duniani. Hamna underground alenizidi mimi. Yaani ma underground wote piga simu yangu alafu mimi naitika. Napenda sana ma underground kwa sababu nimejifunza kitu kikubwa sana kupitia kwa watu ambao wamenizidi kwenye namna ya kuheshimu. Leo naweza nikakudharau wewe, alafu kesho wewe ukawa mkubwa kunizidi ukakosa kunipa nafasi kwa sababu nilionyesha dharau siku moja. Kwa hiyo kwangu mimi namheshimu mtu yoyote, ili mradi tu heshima isivunjike. Ukitengeneza heshima vizuri na mimi nakulipa heshima. Hiko ndo kitu changu kikubwa. Ndio maana mimi nashoot kwenye YouTube channel, naona nipo kila sehemu, mara huku mara huku, ni kwa sababu kwangu naheshimu heshima, kwa sababu heshima inamheshimisha mtu. Ipo hivyo. Leo niko kwa Pasa, leo niko kwa nani, leo kwa nani, kwa sababu ya heshima. Ipo hivyo.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.